Aliorodheshwa kuwa gavana bora kwenye utafiti wa majuzi wa kampuni ya Infotrak na kuingia kwake kwenye uongozi pia kulikuwa kwa kihistoria. Gladys Atieno Wanga anasema japo kuwa kazi yoyote ya uongozi sio rahisi, ana imani kuwa anawafanyia kazi nzuri wakaazi wa Homa Bay. Steven Letoo ametuandalia makala yafuatayo.
Gladys Atieno Nyasuna Wanga alizaliwa tarehe 7 Machi mwaka wa 1981 na sasa ndiye gavana wa kaunti ya Homa Bay. Tunafika nyumbani kwake saa za jogoo katika eneo bunge la Rangwe.
Letoo, how are you?
Nzuri sana.
Karibu sana, karibu kwa village.
Gavana huyu alikuwa akijitayarisha kwa mazoezi ya asubuhi kabla ya shughuli za siku nzima. Gladys Wanga anasimulia kuwa gavana wa Homa Bay ina changamoto zake, kwani ni kaunti iliyo na visiwa kadhaa. Tulipokuwa tukielekea uwanjani kwa mazoezi, tunapatana na eneo ambalo liligonga vichwa vya habari mtandaoni, Ochotodong.
Ochotodong is in Homa Bay. Ochotodong can be two things. One is Ochot Odong, how you pronounce it, which means it has cut and it has remained. But there is another translation for Ochotodong. If you pronounce it Ochotodong, then that means the prostitute has been left.
Baada ya dakika chache tunafika katika uwanja wa Raila Odinga. Ni uwanja mpya ambao sasa ndio uwanja wa timu ya Shabana FC kutoka Kisii.
Shabana is our home team here, lakini we are Kogalo by blood. Sometimes Arsenal inaangusha watu sana. Lakini wewe naona ni watu wao. So that I don't get on your bad side and jeopardize this interview.
Wengi wameuliza ni kwa nini uwanja huu ukaitwa Raila Odinga.
Raila Odinga is not celebrated enough. The people of Homa Bay felt that it was time that they honored the father of devolution, because this stadium up to where we've reached is fully out of devolved funds.
Wanga anasema kuwa yeye ni mraibu wa michezo kutoka mchezo wa raga na hata soka. Gavana Wanga ameorodheshwa kuwa gavana bora zaidi nchini, haswa kwa masuala ya afya.
We had a lot of focus, for example, on the health sector. We came in, the referral hospital wasn't doing too well. You know, a CT scan, to get an ambulance to take a patient, whether it's to Kisii or Kisumu, it takes 9,000, maybe 9,500. To do a CT scan is the same 9,500. So if you have to take the ambulance to take you there, you will pay as much as the ambulance. So we put in immediately a CT scan, which we bought fully using county funds, and we put it in at the referral hospital. The renal unit was not functioning.
Kando kuwa gavana, Gladys Wanga pia ni mama ambaye lazima ahakikishe kuwa familia yake imepata lishe kila siku. Kabla ya kuondoka kuelekea ofisini, anasema ni lazima aandae kiamsha kinywa kwa familia yake.
Do you do this kind of women governors caucusing, like, hey, I'm stuck here, what's happening? And I mean, do you consult each other as the few female governors?
We consult, we have a group, we throw in our challenges, we consult those who are our seniors. You know, many times I can call our chair of the council, Governor Ann, and ask her, how is this running? We consult with Wavinya, with Ses, with Susan, with Kawira.
Gavana Wanga anaelezea kuwa magavana wa kike wana uwezo wa kuleta maendeleo mashinani, akisema kuwa jaribio la kumwondoa gavana wa Meru Kawira Mwangaza ofisini liliwatatiza sana magavana 7 wa kike. Baada ya hapa, Wanga anakutana na makundi ya akina mama katika sherehe ya kufunga mwaka.
Steven Letoo, runinga ya Citizen.